Ujambo na karibu katika AzamNews usiku huu wa leo. Naitwa Nurdin Selemani.
Nami ni Ivona Kamuntu.
Tuanze na muktasari.
Tunasema tuondoe TIC ishughulikie kila uwekezaji.
Kituo cha uwekezaji TIC kubadili sheria ili kuongeza ufanisi.
I am proudly Ugandan. I hold a Ugandan passport. So what is it?
Wabunge Uganda wapinga matumizi ya hati za kusafiria za Afrika Mashariki.
Hii jeraha ni kama la mwezi mmoja ukijaribu kuangalia, kwa sababu linaanza kutoa usaha.
Juhudi za kuokoa uhai wa tembo aliyejeruhiwa Arusha za gonga mwamba. Naam, unaweza kupata taarifa za habari na vipindi vyetu vya adhuhuri, alasiri, lunch, morning trumpet, bila kusahau kwamba vipindi vingine vyote vya kihabari kupitia Azam TV app kwenye simu yako ya mkononi. Download kwenye Google Play Store ama App Store ili uweze kupata. Fuatilia pia katika kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube na Twitter ili uweze kutupata pia katika Azam TV TZ.
Mkurugenzi mkuu wa kituo cha uwekezaji nchini TIC Godfrey Mwambe amesema kwa sasa wapo kwenye mchakato wa kubadilisha sheria ya uwekezaji ili kuongeza uharaka wa utekelezaji wa majukumu yake baada ya ofisi hiyo kuwa chini ya ofisi ya waziri mkuu. Mwambe amesema hayo wakati akiwasilisha taarifa ya utendaji wa kituo hicho kwa kipindi cha miaka 3. Sheila Mkumba ameandaa taarifa ifuatayo.
Godfrey Mwambe amesema awali kabla kituo hicho hakijakabidhiwa mikononi mwa waziri mkuu, baadhi ya shughuli za uwekezaji zilikuwa hazisajiliwi na kituo hicho na badala yake wizara husika zilitumika, lakini pia sheria hiyo ilikuwa na ukomo wa mitaji kwa wawekezaji.
Sheria bado iko kwenye mchakato, lakini ime highlight maeneo. Moja, sheria ya zamani ilikuwa inaizuia TIC kushughulikia miradi yote ya madini, miradi ya mafuta na gesi na miradi ya kemikali ambazo ni za hatari au kemikali hatarishi. Lakini kwa sheria sasa sema hapana, hiyo draft tunasema tuondoe TIC ishughulikie kila uwekezaji. Lakini pia sheria sasa ilikuwa inaonyesha kwamba atakayesajiliwa TIC ni yule mwenye kiwango cha uwekezaji wa dola 100,000 kwa watu wa ndani na dola 500,000 kwa watu wa nje. Lakini hiyo sheria mpya inaenda kusema no.
Hata hivyo, amesema tayari zipo taasisi nyingine ambazo zitaweza kurahisisha shughuli za uwekezaji zimeanza kufanya kazi katika kituo hicho.
NIDA wameingia tangu mwezi wa 7 mwaka huu, lakini pia na OSHA, NEMC ni muhimu sana kwenye kutoa cheti na kuruhusu uwekezaji ufanyike. Kuna TBS pia, kuna TFDA.
Kwa mujibu wa Mwambe, miradi ambayo imesajiliwa kwa kipindi cha miaka 3 na kituo hicho cha uwekezaji ni 905 ambapo thamani yake ni dola bilioni 13.2. Sheila Mkumba, AzamNews, Dar es Salaam.
Saa chache tu baada ya passport mpya Jumuiya ya Afrika Mashariki kuzinduliwa nchini Uganda, matumizi yake huenda yakacheleweshwa kama upinzani mpya una msingi wa kisheria. Mwaka jana mataifa yote wanachama katika Jumuiya ya Afrika Mashariki yalikubaliana kutumia pasipoti moja kama njia moja ya kutia nguvu kwenye ushirikiano huo. Kasim Kaira ana maelezo zaidi.
Enable the ministry to totally upgrade the travel.
Waziri mdogo wa mambo ya ndani Obiga Kania hawakumpa hata muda wa kutulia, kwani punde tu baada ya kuwasilisha ujumbe kuhusu pasipoti mpya, wabunge walianza kutupa makombora ya maswali mengi yakionyesha hasira.
Are you just informing us? Are you seeking for approval? I am proudly Ugandan. I hold a Ugandan passport.
Je, wasiwasi wao unajengewa wapi?
Je, itakuwaje kwa raia wa mataifa jirani? Mna uhakika mko tayari kusambaza pasipoti hizi? Je, itakuwaje kwa raia ambaye hatakuwa ndani ya nchi hizi baada ya miaka 2?
Pasipoti yangu inaisha mwaka 2028.
Sasa itakuwaje? Hii itasababisha kesi mahakamani.
Serikali inasema hakuna haja ya uwepo wa sheria kuanzisha matumizi ya pasipoti hizi mpya. Mtazamo wa serikali ni kwamba idadi kubwa ya wabunge hofu yao kwa e-passport sio uhaba wa sheria, bali ni kutakiwa kulipia pasipoti mpya na kwa gharama kubwa kuliko ilivyo sasa. Na muhimu zaidi, serikali pia inasema wabunge hawajakadiria namna pasipoti hizi mpya zitakavyorahisisha kazi, hasa kazi za usalama kwa viwanja vya ndege. Haijawa dhahir ila serikali itafanyaje sasa. Pasipoti mpya zimeanza kupewa watu wote wanaopata mpya au wanaotaka kubadilisha. Serikali inasema pasipoti hizi zinaondoa uwezekano wa matapeli kuziiga kutokana na sifa mpya, na mpango ni kwamba ifikapo Januari 2021 watu wote walio na pasipoti nzee watakuwa wamepata mpya na hivyo kupiga marufuku zilizopo.
Na ambaye hatakuwa na pasipoti hiyo mpya ambayo ina hizo alama nyingi ambazo zimo ndani yake, yani details za mtu ambazo zimo hapo, huenda asiweze kupiga kura ifikapo mwezi Machi mwaka huo huo 2021. Wengi wanasema ni kama mpango wa kisiasa kuhakikisha kwamba labda wanaopinga serikali hawapati fursa ya kuweza kupiga kura ifikapo mwaka 2021. Serikali inasema tayari imeanzisha mpango na haiwezi kusimamisha, kwani fedha zenyewe tayari zimetolewa na pasipoti tayari zimefikishwa sokoni. Kasim Kaira, AzamNews, Kampala.
Taarifa kutoka eneo la Mbuyuni wilayani Monduli zinasema tembo mkubwa anayekadiriwa kwa na umri wa miaka 40 aliyekutwa ameanguka kando kando mwa barabara ya Arusha Babati amefariki. Awali iliarifiwa kuwa tembo huyo dume alionekana akiwa na jeraha kubwa mgongoni ambayo linasadikiwa alichomwa na kitu chenye ncha kali na hatimaye kusababisha kifo cha mnyama huyo. Ramadhani Mvungi anaripoti zaidi kuhusiana na tukio hilo.
Yaani anatafuta kwamba yani akwambia nisaidieni.
Mapema kwenye eneo la tukio ilishuhudiwa maafisa wa wanyamapori wakiwa kwenye jitihada za kufanya mawasiliano na madaktari kutoka mamlaka mbalimbali za uhifadhi ili wafike eneo hilo kwa ajili ya kuokoa maisha ya tembo huyu.
Na najua
Kwa mujibu wa mashuhuda pamoja na mkuu wa kikosi maalum cha kupambana na ujangili kanda ya kaskazini Said Hassan, ni kwamba kabla ya mnyama huyo kufariki alishuhudiwa akielekea kunywa maji katika bwawa jirani na barabara ya Arusha Babati, na ghafla akashindwa kuendelea na safari na kuanguka, huku akionekana kuchoka na kupumua kwa taabu.
Mnyama alikuja usiku akaenda kwenye bwawa, kuna bwawa fulani ambayo wanakijiji wanatumia pale chini, sio mbali. Nafikiri akaenda kunywa maji kwa kucha asubuhi, sikawa kuna watoto asubuhi wanakwenda shuleni, wakawa naona sasa, wakarudi kuwaeleza wazazi, wazazi wakaenda, mnyama akakataa kutoka pale, akakaa mpaka kwenye kitu kama saa 6 saa 5 ndio akaanza sasa kutoka huko bwawani kuja mwenyewe, akapita kwenye mashamba akaja, ndio akaja, alikuwa anataka kuvuka barabara akashindwa, ndio akaanguka hapa.
Uchunguzi wa awali kutoka kwa timu ya wataalamu unaonyesha jeraha kubwa alilokuwa nalo tembo huyu huenda likawa limetokana na kushambuliwa na majangili kwa mtindo mpya ambao umeanza kushamiri kama mbadala ule wa kutumia silaha za moto.
Majangili wamebadilisha mtindo kidogo. Badala ya kutumia bunduki ambayo inaweza ikasikika mlio, wanategea tembo wanapopita chini ya bonde au kwenye mlima au kwenye jiwe kubwa. Wanapanda juu pale, alafu then tembo akipita pale chini, wanamdunda au wanampiga ule mkuki. Na ndio kitu ambacho naona kwamba walikitumia katika kumpiga huyu tembo.
Hii jeraha ni kama la mwezi mmoja ukijaribu kuangalia, kwa sababu linaanza kutoa usaha. Inaweza kuwa sio chini ya wiki 3 mpaka wiki 4.
Baada ya saa kadhaa kupita, mkuu wa kikosi cha kuzuia ujangili kanda ya kaskazini Said Hassan akaithibitishia Azam kwamba tembo huyo amefariki na uchunguzi zaidi kuhusiana na tukio hilo unaendelea. Eneo lilipotokea tukio hilo ni katika ardhi ya vijiji ambapo kumekuwa na mapito ya wanyamapori wanaokatiza kati ya hifadhi za West Kilimanjaro na Tarangire. Ramadhani Mvungi, AzamNews, Arusha.
Yaani kama ilikuwa ni plani ishakufa. Wamemchoma mwezi umeisha.
Uliopita. Na wakajua atakufa hapa katikati, lakini imekuwa ngumu.
Mungu akawaeleleza. Kagoma ndo kaondoka leo.
Chama cha Mapinduzi CCM kimesema kitachukua hatua za kisheria dhidi ya watu watakaobainika kutumia vibaya mitandao ya kijamii kwa kutoa taarifa potofu kuhusu chama hicho. Kwa mujibu wa taarifa ya chama hicho iliyotolewa na katibu wa itikadi na uenezi Humphrey Polepole, onyo hilo limetolewa kufuatia taarifa alizoeleza kuwa ni za upotoshaji wa makusudi na hila ili kuleta taharuki miongoni mwa wanachama wake pamoja na umma wa Watanzania kwa ujumla.
Hivi karibuni katika mitandao ya kijamii kulitolewa taarifa wakiwagusia viongozi kadhaa wa CCM. Mojawapo ilikuwa ni kauli kutoka kwa mwanachama na kada wetu wa Chama cha Mapinduzi Balozi Ali Karume akibeza maelekezo ya Chama cha Mapinduzi kama ambavyo ilikuwa imewasilishwa kwa umma na msemaji wa Chama cha Mapinduzi. Kauli ile haikuwa ya ukweli, ilikuwa imelenga kuleta fitna, uchochezi na mfarakano. Hivi karibuni tena kumekuwepo katika mtandao wa kijamii wa Twitter account yenye jina la katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Bashiru Ali Kakurwa. Akaunti hii imekuwa ikitoa matamko, misimamo na kauli ikijifanya yenyewe inaendeshwa na ndugu Bashiru Ali Kakurwa, kitu ambacho sio cha ukweli. Sisi tunatoa rai kwa mamlaka husika zinazosimamia matumizi sahihi na salama ya mitandao ya kijamii kuwafuatilia, kuwachunguza na kuwachukulia hatua stahiki wale wote wanaotumia mitandao hii vibaya, na hasa katika kutengeneza chuki, mifarakano na kuwakosea na kuwavunjia heshima watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa chama chetu cha Mapinduzi.
Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi CCM. Hii ni AzamNews, mimi Nurdin, mwenzangu Ivona. Maonyesho ya bidhaa za viwandani vya Tanzania yaendelea katika viwanja vya Sabasaba jijini Dar es Salaam. Na benki ya Posta yarasimisha uendeshaji wa Twiga Bancorp na benki ya wanawake.
Karibu, hii ni AzamNews, uko nami Ivona, leo niko na Nurdin. Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji Joseph Kakunda amesema tayari wamekusanya tani 160,000 za korosho hadi hivi sasa na wanatarajia kukusanya tani 275,000 kabla ya kuanza kuzibangua na kuziongezea thamani, wakati huu wakiendelea na mazungumzo ya kuvifufua viwanda vya kubangulia korosho ambavyo vilishindwa kujiendeleza. Serikali ilianza ukusanyaji wa korosho baada ya kuona wakulima wake wanaenda kuziuza kwa bei ya hasara na halitawaletea faida wala maendeleo, hivyo wakaona ni bora kuzichukua ili kuziongezea thamani. Estabela Malisa ana taarifa kamili.
Ni maonyesho ya tatu ya viwanda vya ndani ambayo yanafanyika hapa jijini Dar es Salaam katika viwanja vya Sabasaba, na lengo kubwa ni kuwaleta pamoja wafanyabiashara au wenye viwanda hapa nchini ili kuonesha bidhaa zao na kufikia ile Tanzania ya viwanda, na vile vile kuhakikisha kwamba mali zote au mali ghafi za hapa nchini zinaongeza thamani na kuuzwa nje ya nchi kwa ajili ya kuongezea mapato nchi kwa ujumla.
Waziri wa Viwanda, Biashara na Uwekezaji ambaye amezuru hapo kujionea bidhaa zinazozalishwa hapa nchini, ndipo akawataka wawekezaji zaidi wenye mitaji kujitokeza kuwekeza katika viwanda hasa vitakavyosaidia kuajiri watu wengi na kutumia malighafi za hapa nchini ikiwemo vya kubangua korosho.
Na wale ambao wana viwanda tayari vya kubangua korosho, tunaendelea kuwa na mazungumzo nao ili waendelee kutimiza jukumu la viwanda vile la kubangua korosho. Kwa hiyo bado tunaitisha wenzetu wengi waje kuwekeza kwenye viwanda hivi vya kubangua korosho na viwanda vya kuongeza thamani ya mazao mengine, sio korosho peke yake, ili Watanzania waweze kupata haki ya jasho lao. Korosho ikibanguliwa hapa hapa nchini, ikiuzwa nje ikiwa imeshabanguliwa, tunapata faida zaidi na mkulima anapata haki ya jasho lake. Ndio maana Rais Dr. Magufuli ameamua mwaka huu, kwa sababu soko alikutoa bei nzuri kwa wakulima, ameamua serikali inanunua korosho yote. Mpaka sasa hivi tulikuwa tumeshakusanya zaidi ya tani 160,000 na kazi bado inaendelea.
Nao baadhi ya wafanyabiashara waliojitokeza hapo wameona maonyesho hayo yana umuhimu licha ya uwepo wa changamoto kwa Watanzania kutokubali vya nyumbani.
Ni kweli maonyesho kama haya pia yanasapoti sana hii sera ya viwanda. Ni kuwa lazima Watanzania nao wajue bidhaa zao ni aina gani katika ushindani wa soko, kwa sababu Watanzania wengi wanashindwa kutofautisha bidhaa za ngozi na plastiki. Sasa wengine wana import plastiki wanasema ni ngozi, lakini si ngozi. Sisi ndio tuna ngozi za asili kabisa ambazo ni made in Tanzania.
Maonyesho hayo hufanyika kila mwaka na mwaka huu yatadumu kwa siku 5, huku akitaka Watanzania wengi zaidi kujitokeza ili wajionee bidhaa za nyumbani. Esther Bilamalisa, AzamNews, Dar es Salaam.
Benki ya Posta imetangaza kukamilika kwa utaratibu wa kisheria wa uendeshaji baada ya benki za Twiga Bancorp na benki ya wanawake kuunganishwa na benki hiyo mwezi Mei mwaka huu. Akizungumza na AzamNews, mkurugenzi mkuu wa benki ya Posta Sabasaba Moshingi amesema wafanyakazi wa benki zote tatu sasa watakuwa chini ya benki ya Posta na kwamba hakuna aliyepoteza ajira. Hata hivyo, amesema changamoto iliyojitokeza katika kuunganisha benki hizo ni mikopo chechefu ya wateja.
Tulikuwa na changamoto ya mikopo chechefu wakati wa kujaribu kuunganisha hizo taasisi. Tunaendelea na kufanya clean up na tunaamini kwamba mwezi wa 12 utakapofika, yani tutakapomaliza mwaka, tutakuwa tumesharudi tena kwenye level zetu zile za 5%, 6%, na tuko aggressive katika recovery. Kwa hiyo kwa wale wateja ambao walikuwa wamekopa na walikuwa hawalipi, tunaendelea kuwa engage. Wale ambao wanaweza kukopesheka tena tunaongea nao, tuna restructure facilities zao. Wale ambao tunadhani kwamba haiwezekani, tunauza asset tulizonazo na tunaendelea mbele.
Ni mkurugenzi mkuu wa TPB Bank Sabasaba Moshingi. Kushuka kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola, kupanda kwa bei ya mafuta katika soko la dunia pindi yanaponunuliwa, pamoja na gharama za usafirishaji ni sababu zinazosababisha kwa miezi mitano mfululizo bei za mafuta petroli, dizeli na mafuta ya taa kupanda hapa nchini. Licha ya hali hiyo kushuhudiwa katika kipindi cha miezi mitano mfululizo, lakini mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA inasema ifikapo mwezi Januari mwakani bei zitapungua kutokana na wakati huo mafuta yatakayokuwa yanauzwa ni yale ambayo yalinunuliwa mwezi Novemba mwaka huu. Mapema nimezungumza na meneja mawasiliano wa EWURA Titus Kaguo kujua hali imekuwaje hadi bei za mafuta kuanza kupanda katika jiji la Dar es Salaam, ambapo hii leo petroli na dizeli kwa pamoja zinauzwa shilingi 2436.
Kinachoendelea kusababisha bei hizi kupanda ni kwamba katika soko la dunia bei zimekuwa zikipanda kuanzia Julai mwaka 2018, na tumeshuhudia wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12, miezi karibu mitano bei zinakwenda juu, na hiyo inatokana kwamba katika soko la dunia kumekuwa na kupanda kwa bei. Kwa mfano, unakuta mafuta ya petroli katika soko la dunia mwezi Julai yalinunuliwa dola 710 kwa tani moja ambayo ni lita kama 1000. Mwezi hivyo hivyo ikawa mwezi wa 8, mwezi wa 9 ikawa dola 711, na mwezi wa 10 ikawa dola 707. Hiyo nakupa mfano tu kwamba unaona inapanda. Kwa hiyo hiyo inasababisha na huku upande wetu bei za mafuta ziwe zinapanda hivyo hivyo. Na kwa maana nyingine kwamba kinachosababisha kupanda kwa hii bei ni soko la dunia kuwa na bei ambayo ni kubwa, ambapo ukiweka na gharama za usafirishaji ambayo tunaita premium, ndo inafika kwamba Dar es Salaam kwa leo, kwa bandari ya Dar es Salaam petroli imepanda kwa shilingi 40, mafuta ya diesel yamepanda kwa shilingi 50 na mafuta ya taa yamepanda kwa shilingi 88.
Moja ya sababu ambayo mliitaja kwa mwezi uliopita ilikuwa pia ni gharama za upakuaji wa mafuta pale bandarini, kwa sababu ilikuwa ni moja ya kigezo cha kupanda kwa bei hiyo. Safari hiyo haikuwa moja ya sababu.
Hizi sababu mara nyingi zinakuwepo, lakini sio sana. Ukiangalia fakta ambazo zimesababisha kupanda kwa mafuta haya, demurrage au ucheleweshaji wa bandarini haupo sana.
Kinachoonekana sasa hivi kwa kweli ni bei za soko la dunia zenyewe na ile tu gharama ya usafirishaji. Na tunavyosema gharama ya usafirishaji kwenye mafuta, unachukua ile gharama ya usafirishaji, alafu unaweka insurance ambayo ni bima, na unaweka faida ya yule aliyenunua, huwa inaweka kwa hapo package yote wanaita premium. Kwa hiyo hicho ndo kinachosababisha ukienda kwenye soko kule ulikonunua imepanda bei. Kwa mfano tunaona mafuta ya petroli ilikuwa ni dola 707 kwa tani moja, na ujue ndugu Nurdin tunatumia kama tani 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo mtu labda ukisema tani moja, mtu anaweza, tunatumia tani 300,000. Kwa hiyo unaweza kuzidisha mara 707, utaona huo mzigo huyo ni dola. Alafu fanya conversion ya hela yetu ambayo inakwenda karibu 2300 mia ngapi, utakuta hela yako unazungumzia billions of shillings.
Umegusia swala la dola, thamani ya shilingi yetu katika siku za karibuni inaonekana kutetereka. Hiyo nayo inaweza ikawa ni sababu nyingine.
Inachangia kwa kiasi kikubwa sana, na kama ule mzigo utakavyofanya siku ile unaponunua, alafu na huko ikawa ilitetereka sana, ndipo hapo nakuta bei zinafumuka sana. Sababu kinachofanyika hapa, in fact katika soko la dunia ukiangalia kama temu hii ukiangalia petroli unakuta imeshuka ukilinganisha na temu iliyopita. Na ukiangalia diesel kwa mfano, diesel imepanda kweli, unakuta tani moja imenunuliwa kwa dola 721. Lakini kinachosababisha sasa ni nini? Ukija kufanya ile kubadilisha, wewe unanunua kwa dola, unapokuja kubadilisha kwa matumizi hapa nchini, gharama yake ni hivi. Sababu hawa wanaoleta mafuta hawa lazima waende benki wachukue hela, na zile hela wanavyochukua hawachukui kwa shilingi, wanachukua kwa quotation ya exchange rate ya dola iliyopo.
Mafuta yatakayonunuliwa yaliyonunuliwa mwezi wa 11 mwaka huu,
Yatauzwa mwakani Januari.
kwa hiyo yatashuka.
Yeah. Sababu anasema kwa bei ambayo ilinunuliwa ilikuwa ni ya chini.
Kwa nini sasa yasiuzwe sasa hivi?
Hata pale anakuambia sasa hivi katika soko la dunia petroli ipo chini, dizeli ipo juu, lakini si kwa kiwango ambacho sisi tunatumia. Yaani haya ambayo tunatumia sisi hayajanunuliwa kipindi hiki.
Kazi. Asasi za kiraia nchini zimeiomba serikali kuifanyia marekebisho kwa mara nyingine sheria za takwimu namba 9 ya mwaka 2015 iliyofanyiwa marekebisho mwaka 2018 kwa kile walichodai inawanyima haki ya kutoa hoja na inawabana wadau wanaojihusisha na masuala ya takwimu kwa ujumla wake. Hayo yamesemwa jijini Dar es Salaam wakati wakizungumza na waandishi wa habari wakidai kuwa sheria hiyo imetoa mamlaka makubwa kwa Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS, jambo ambalo wanadai linaenda kinyume na katiba ya nchi ya kila mwananchi kuwa na haki ya kutafuta, kupata na kusambaza taarifa.
Mapendekezo yanayotoka ni kutokana na mwitikio wa wananchi baada ya sheria kutoka, kuona kwamba imeweza kuleta athari gani ambazo zinakwamisha utendaji na utekelezaji au ushiriki wa wananchi katika swala la maendeleo. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo katika mchakato wa kuboresha sheria za nchi kwa kuhakikisha kwamba maoni ya watumia sheria na wanaotakiwa kusimamia sheria yanakuwa yamezingatiwa.
Mapendekezo yetu yamekuja muda mwafaka, wakati serikali inajiandaa kuibadilisha kama alivyoahidi kwa umma Mheshimiwa Mpango, Waziri wa Fedha, kwa sababu haijakidhi vigezo mbalimbali vikiwemo vya haki za binadamu. Kwa hiyo tunadhani kwamba bado kwa mujibu wa sheria hii inaminya uhuru wa sisi AZAKI na nyinyi wenzetu waandishi wa habari kupata taarifa mbalimbali za kitakwimu. Kwa hiyo inatuzuia kufanya kazi zetu.
Hebron Mwakagenda huyo mwanachama Police Forum. Wasa mzuri sasa wa kumwalika Rajab Mbogo kutueleza utabiri wa hali ya hewa.
Shukran sana Nurdin Suleiman. Na mtazamaji, ni kukaribisha katika dakika chache za kupata utabiri wa hali ya hewa wa saa 24 kuanzia saa 3 ya usiku huu. Ni matarajio yetu katika maeneo mengi ya jiji la Dar es Salaam, visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na mkoa wa Tanga kunatarajiwa kuwa ni pakavu kwa usiku mzima wa leo, huku upepo ukivuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Pwani ya kaskazini Halikadhalika na pwani ya kusini. Lindi pamoja na Mtwara panatarajiwa kuwa ni pakavu vile vile pamoja na mkoa wa Morogoro, huku maeneo ya katikati kukitarajiwa kuwa na mvua nyepesi pamoja na mikoa ya Arusha, Manyara na mkoa wa Kilimanjaro, wakati katika mikoa ya kanda ya ziwa kukitarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, na katika eneo hili la Kigoma na Tabora vile vile kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Sumbawanga, Mbeya pamoja na Iringa kunatarajiwa kuwa na mvua nyepesi, halikadhalika na maeneo ya Songea kukiwa na hali ya mawingu kiasi. Hapo kesho katika jiji la Dar es Salaam panatarajiwa kuwa ni pakavu, huku visiwa vya Unguja, Pemba pamoja na mkoa wa Tanga kutarajiwa kuwa na mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa katika maeneo haya yote. Bado joto ni kali katika jiji la Dar es Salaam, nyuzi joto 34 ndio kiwango cha juu zaidi cha joto kinachotarajiwa leo mpaka kesho. Hivyo hali bado iko vile vile katika jiji la Dar es Salaam. Katika mikoa ya Arusha, Manyara pamoja na mkoa wa Kilimanjaro kunatarajiwa kuwa na hali ya mvua nyepesi na vipindi virefu vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kikitarajiwa kufika nyuzi joto 31 katika eneo la Moshi pamoja na Same katika mkoa wa Kilimanjaro. Mikoa ya katika ukanda wa Ziwa Victoria kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, hii ikiwa ni katika jiji la Mwanza pamoja na maeneo mengine Shinyanga, Musoma pamoja na Bukoba katika mkoa wa Kagera. Magharibi, Tabora pamoja na Kigoma kunatarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi, hali hiyo pia ikitarajiwa katika eneo la Sumbawanga mkoani Rukwa. Katikati kunatarajiwa kuwa ni pakavu katika mikoa ya Dodoma, Singida pamoja na mkoa wa Morogoro, na vipindi virefu vya jua vinatarajiwa katika eneo hili, huku pia vipindi virefu vya jua vikitarajiwa katika baadhi ya maeneo ya mikoa ya nyanda za juu kusini. Hii inaizungumzia ni katika mkoa wa Iringa, wakati katika eneo la Songea na Mbeya kutarajiwa kuwa na mvua itakayoambatana na ngurumo za radi. Hali ya ukavu pia inatarajiwa katika mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara, pwani ya kusini, na kunatarajiwa kuwa na vipindi virefu vya jua na joto linatarajiwa kufika nyuzi joto 33 katika mikoa yote miwili, Lindi pamoja na Mtwara. Ni hayo tu katika utabiri wa hali ya hewa. Tukutane tena katika kipindi cha Morning Trumpet, kipindi cha Alasiri Lounge kesho panapo majaliwa. Asante na nikutakie usiku mwema.
Hapo baadaye tutaangalia udhalilishaji wa kijinsia ukiwa umekithiri Nyamagana, Mwanza, na makampuni yenye ushindani usio na haki kushughulikiwa.
Hii ni AzamNews, leo po nami Nurdin, lakini Ivona naye yupo. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amesema kasi ya maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, hali inayofanya serikali kutafakari namna kukabiliana na ugonjwa huo. Dr. Shein amesema licha idadi hiyo kuongezeka, lakini wanawake wanaopata huduma za matibabu ya saratani ya shingo ya kizazi ni ndogo kutokana na gharama kubwa ya kutibu maradhi hayo. Mtumwa Saidi anaarifu zaidi.
Zanzibar, mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amezindua mpango wa miaka 4 wa kuchunguza maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kikubwa serikali iweze kujua ukubwa wa tatizo na kuweza kukabiliana nalo, ukizingatia kwamba maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi yana gharama kubwa ya kuwatibu.
Katika takwimu zilizokusanya, wala huko utafiti, ni wagonjwa wanaotibiwa, basi takriban 190 na ni asilimia karibuni 18.5 ni saratani ya shingo za kizazi. Mwaka jana, hapana, mwaka juzi 2016 idadi hiyo ikaongezeka kufikia karibuni wagonjwa 360 na asilimia ikaongezeka kutoka 18.5 hadi 23. Kwa hivyo kila mwaka inaonekana idadi ya kina mama wanaosibiwa na matatizo haya inaongezeka hapa kwetu Zanzibar.
Katika hatua nyingine, Rais Shein amewakumbusha watumishi wa sekta ya afya kukumbuka kanuni za kazi kwamba kuna baadhi ya watumishi wanajihusisha na kutumia simu wanapokuwa kazini, jambo ambalo amesema likubaliki katika sekta hii ya afya.
Maana kwa maeneo haifai kufanya hivyo. Idara ya emergency kule, ICU, wakianza wataalamu wetu kwenye idara mbili hizi Na kwanza kuzungumzia kutafuta mablogi ukafanya kazi na kusahau pale ulipo, unahatarisha maisha ya wagonjwa.
Zaidi ya wanawake 33,000 wanatarajiwa kuchunguzwa maradhi ya saratani ya shingo kizazi katika kisiwa cha Unguja na Pemba ili serikali iweze kubaini ukubwa wa tatizo hilo.
Mpango huu wa uchunguzi wa shingo ya kizazi kwa wanawake wa umri wa miaka 21 hadi 65 ambao utatekelezwa kwa mashirikiano na washirika wetu wa Jiangsu Provincial Commission of Health and Family Planning ya nchini China ni wa miaka 4, ambapo unaanzia mwaka huu 2018-19 hadi mwaka 2021-22.
Zanzibar na China tumekuwa na undugu wa muda mrefu. Hivyo timu hiyo ya madaktari kutoka China itasaidia kugundua maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inashirikiana na serikali ya Jamhuri ya Watu wa China katika hospitali ya Abdallah Mzee na hospitali ya Mnazi Mmoja ambapo ndizo kambi maalum zitakazofanyiwa uchunguzi wa maradhi ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake. Kutoka Zanzibar, Mtumwa Saidi, AzamNews.
Rais Dr. John Magufuli amemtembelea na kumjulia hali Rais mstaafu wa awamu ya pili Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye amelazwa hospitalini. Pamoja na kumjulia hali, pia Rais Dr. Magufuli ameshiriki dua ya kumwombea afya njema iliyoongozwa na familia ya Mzee Mwinyi.
Naam, tukielekea kule Dodoma, anaeleza kwamba naibu waziri wa viwanda, biashara na uwekezaji Mhandisi Stella Manyanya ameiagiza mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA kushirikiana na tume ya ushindani nchini FCC kuyashughulikia makampuni yenye ushindani usio na haki kwa wateja wake hasa katika biashara za kidijiti. Mhandisi Manyanya ametoa agizo hilo jijini Dodoma katika kilele cha maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ushindani duniani, ambapo amesema yapo makampuni ambayo yamekuwa na tabia ya kuwatoza wateja gharama kubwa zisizo na haki. Allen Silveri anatueleza zaidi.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya ushindani duniani yalianza rasmi mnamo mwaka 1980 ambapo Umoja wa Mataifa uliridhia kanuni za kudhibiti mienendo na vitendo vinavyodhoofisha ushindani katika masoko. Katika kilele cha maadhimisho hayo, naibu waziri wa viwanda na biashara Mhandisi Stella Manyanya ametumia nafasi hiyo kutoa angalizo kwa makampuni yenye ushindani usio wa haki kwa wateja wake.
Baadhi ya makampuni yamekuwa yakiwaumiza watumiaji wa huduma za kimtandao kupitia gharama na ada mbalimbali zisizo za haki ambazo mwananchi wa kawaida hawezi kugundua kwa urahisi kuwa ameibiwa. Ninashauri TCRA kushirikiana na FCC kufuatilia makampuni yanayofanya hivyo na ikibainika hatua kali zichukuliwe ili kukomesha kabisa dhuluma na namna hiyo kwa wananchi, hasa wanafunzi ambao mara nyingi hutumia mitandao kwa ajili ya masomo yao.
Katika maadhimisho hayo, mwenyekiti wa tume ya ushindani nchini Humphrey Mushi akaweka bayana faida za ushindani katika biashara.
Ushindani unapanua wigo wa chaguzi, yani choice, ya huduma na biashara unazozihitaji. Ushindani vile vile unaboresha bidhaa na huduma.
Kwa kuleta elimu hii ya ushindani kwa vijana wetu hao, basi tutakuwa tumepanda mbegu nzuri ambayo wataondoka nayo na kutumia kanuni hizo za ushindani kule watakakokuwa.
Tume ya Taifa ya Ushindani ni chombo kinachojitegemea kilichoundwa na serikali kwa sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 ili kuhamasisha na kulinda ushindani katika shughuli za kibiashara na kumlinda mlaji wa bidhaa na huduma dhidi ya mwenendo usio wa haki katika soko. Allen Silveri, AzamNews, Dodoma.
Wakati taifa likitekeleza mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili wa wanawake na watoto MTAKUWA, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza imetajwa kuongoza kwa vitendo vya ukatili wa kingono. Akiongea na AzamNews, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Jonathan Shana amesema katika kipindi cha kuanzia mwezi Januari hadi Oktoba, matukio ya ukatili dhidi ya watoto na wasichana yaliyoripotiwa ni 407, ambapo kati ya hayo ubakaji ni 159, Mimba 219 na matukio ya ulawiti ni 26. Innocent Alois na taarifa kamili.
Vilio vya watoto hawa ni mithili ya samaki majini, si sauti wala chozi linalodondoka ardhini, huku askari polisi wakinyoshewa kidole na raia.
Hawawi active sana kwa kweli. Sisemi kama anachukua rushwa, ile kudelay kushughulikia mambo. Unaweza ukaenda kuambiwa hatuna gari.
Hapa ni makao makuu ya jeshi la polisi mkoani Mwanza, na kilichonileta hapa kubwa ni kufuatia vitendo vya ukatili hususan dhidi ya watoto na wanawake katika jiji hili la Mwanza.
Makosa ya ukatili dhidi ya watoto yanaonekana kuongezeka. Januari mpaka Oktoba, makosa ya kubaka kwa mkoa mzima yako 159. Kulawiti kuna makosa 26 na kuwapa mimba wanafunzi yapo 219.
Wilaya ya Nyamagana ndiyo inayotajwa kuongoza, hususan kata ya Igogo.
Nyamagana imekuwa Nyamagana ni kwa sababu Nyamagana ni kama ni jiji. Watu wanaofanya ukatili ni watu wa familia. Mwisho wa siku wanafanya makubaliano na kesi inakuwa imeishia hapo.
Mikakati ya kudhibiti ukatili Igogo inafanyika. Mojawapo ni mabadiliko ya maafisa wa polisi kwenye kituo cha polisi kata ya Igogo, sanjari na maboresho ya dawati la jinsia.
Sio kwamba walikuwa wazembe, ila spidi yao ilikuwa ni ndogo. Kwa hiyo mkuu wa kituo wa pale Igogo ameshaondolewa. In charge wa CID pale spidi yake ndogo, tumemuondoa na tumeshapeleka kikosi kazi kipya.
Tunaendelea kuboresha madawati hayo kwa kutoa elimu kwa wananchi kupitia midahalo, mikutano ya hadhara.
Kamanda wa polisi Jonathan Shana anawaangukia viongozi wa dini na jamii kwa ujumla katika vita ya ukatili dhidi ya watoto.
Ili tufanikiwe, mimi naita vita lazima ianze katika ngazi ya familia. Wapambane kuwalinda watoto pamoja na wanawake, kuhakikisha kwamba wafanyiwe ukatili.
Innocent Alois, AzamNews Mwanza.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Lindi imeliagiza jeshi la polisi kuwachukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kuwafikisha mahakamani watuhumiwa watano wanaotuhumiwa kwa kosa la kutoa ushahidi wa uongo baada ya malalamiko ya baadhi ya watumishi wa afya kutolipwa fedha zao walizodai na kuwalalamikia wakuu wa idara kufoji sahihi za watumishi hao na kujilipa fedha hizo. John Kasembe anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa taarifa ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Lindi imeeleza kuwa mnamo mwezi Juni mwaka 2017 ilimfikisha mahakamani Abilai Rashidi aliyekuwa kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Lindi baada ya kubainika kwa njia ya udanganyifu kula fedha za serikali. Mtuhumiwa huyo baada ya kufikishwa mahakamani alikana shtaka hilo, huku walalamikaji kutoa ushahidi wa kumtetea mtuhumiwa huyo licha ya awali kupitia mahojiano ya TAKUKURU walimkana mganga huyo kupitia sahihi za malipo ya fedha zao walizodai kutolipwa.
Tulifanya uchunguzi kuwaita wale manesi, wakija hapa tukaonyesha signature zilizoko kwenye karatasi, wakasema sio za kwao. Tukauliza kama wamepokea fedha, wakasema hawajawahi kupokea fedha hizo. Tukachukua hatua zaidi ya kuchukua signature zao na kuzipeleka FB, makao makuu ya jeshi la polisi, kwa ajili ya kwenda kuthibitisha zaidi. Baada ya hapo tulipata kibali cha DPP kwa ajili ya kuwapeleka mtuhumiwa ndugu Abdullahi Mbingu mahakamani, ambaye ndo alikuwa mhusika mkuu kwenye kesi hii. Cha ajabu, mahakamani manesi hao waligeuka na kuanza kueleza mahakama kwamba fedha walizipokea kutoka kwa ndugu zao waliowachukulia, japo signature sio za kwao. Kwa hiyo walichotaka kuiambia mahakama ni kwamba huyu mtuhumiwa hakuwa na kosa lolote.
Aidha, kamanda wa TAKUKURU mkoani Lindi katoa onyo kwa jamii kujihusisha na tuhuma kama hizo, huku kwa sasa ameeleza kuwa watuhumiwa hao wamefikishwa mahakamani.
Ukweli ni kwamba watu hawa kwa namna nyingine wamesababisha serikali hasara kubwa, kwani kitendo walichokifanya sio cha kiungwana kabisa. Tumetumia fedha nyingi kuchunguza kesi kama hizi. Nataka niwaase kabisa watu wengine wenye tabia kama hizi waache mara moja. Hatutachoka kuwakamata na kuwafikisha mahakamani watu wote wale watakaokuwa na tabia za Kutaka kupotosha ukweli.
Kwa mujibu wa taarifa hiyo, kwa sasa watuhumiwa watatu Stephen Haji, Mwanahawa Swalehe na Maila Chitamtenda wamefikishwa mahakamani kwa kesi ya jinai namba 122 ya mwaka 2018 ambao kwa sasa washtakiwa hao wapo nje kwa dhamana. Kutoka Lindi, mimi ni John Kasembe wa AzamNews.
Wadau mbalimbali wa maji wamekutana mkoani Morogoro ili kuunda na kuchagua jukwaa la wadau ili kuyanusuru maji yanayopotea mara nyingi katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na jumuiya hii ya bonde la Wami na Ruvu itakuwa ni ya pili kuundwa baada ya ile ya Pangani, huku lengo kuu likiwa ni namna ya kujua ni kiasi gani cha maji hupotea, huku maji yakiwa sio toshelevu kwa wananchi. Katika kufahamu ni kwa nini mkutano huo umefanyika mkoani humo, kaimu mkurugenzi rasilimali za maji nchini George Mgomela anabainisha dhima ya kuundwa kwa jukwaa hilo, huku afisa wa maji bonde la Wami na Mto Ruvu Simon Ngonyani akiainisha baadhi ya jitihada walizozifanya mpaka hivi sasa.
Kwa hili tunalizindua kwa maana ya kuongeza ushiriki wa wadau katika usimamizi wa rasilimali za maji. Majukwaa haya yanatambuliwa na kanuni za usimamizi wa rasilimali za maji. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linaundwa kisheria, sio kwamba tunaunda tu.
Jitihada ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba kuongeza upatikanaji wa maji kwa maana ya vyanzo vyetu viwe vina maji ya kutosha. Bodi ya Maji Bonde la Wami Ruvu inachukua hatua mbalimbali ikiwemo pamoja na kuhakikisha kwamba vyanzo haviharibiwi.
Hii bodi ikiundwa, na imani kabisa kwamba watu maji watajua jinsi ya kuweza kuyathamini, kwa sababu sasa hivi watu washindwa kuyathamini maji kwa sababu hakuna taratibu maalum.
Endelea kusalia kwenye masuala ya maji. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Musoma MUWASA mkoani Mara imetekeleza agizo la Rais Dr. John Magufuli la kuitaka kuongeza mtandao upatikanaji wa maji kwa wananchi wa manispaa hiyo na vijiji jirani kutokana na kuwepo uzalishaji mkubwa wa maji katika mradi wa maji wa Bukanga zaidi ya mahitaji. Augustine Mgendi anaeleza zaidi.
Septemba 5 mwaka huu, akiwa katika ziara ya kikazi mkoani Mara, Rais Dr. John Pombe Magufuli alizindua mradi mkubwa wa maji katika eneo la Bukanga, mradi ambao unazalisha lita za ujazo 36,000 kwa siku, huku mahitaji ya wakazi zaidi ya 170,000 wa manispaa Musoma ni lita za ujazo 19,000. Katika hotuba yake, Rais Dr. Magufuli alisema kazi ya kwanza katika kuhakikisha mradi huo unakuwa na tija kwa wananchi ni kuongeza mtandao wa maji kwa wananchi.
Mahitaji ya Musoma ni lita 19,000. Wanaopata maji sasa ni 120,000. Hapo ndipo pa kuanzia kufanya kazi.
Na sasa imetimia miezi mitatu tangu Rais Dr. John Magufuli kutoa agizo hilo kwa MUWASA, ambapo kaimu mkurugenzi mtendaji wa MUWASA Mhandisi Robert Mponya amesema tangu kutolewa kwa agizo hilo tayari mtandao wa mabomba wa kilomita 105 umeongezeka.
Mtandao wetu wa mabomba una jumla ya kilomita 270, na hii inatokana tulivyoongeza kilomita 105 za mradi mpya. Kwa tumeongeza, mwanzo tulikuwa na tungekuwa na kwa uwezo wetu na ile mitandao yetu ya zamani, na maana tulikuwa tuna kilomita 160, na kwa hiyo tulivyoongeza kilomita 105 tumepanda kidogo. Kwa hiyo ina maana tumeongeza eneo la kutolea huduma.
Hata hivyo, mbali na hilo, kaimu mkurugenzi huyo akaeleza mkakati uliopo wa MUWASA ni kukopa fedha ambazo tayari Wizara ya Maji imetafuta kwa wafadhili katika kuhakikisha wananchi wa Musoma wote wananufaika na mradi mkubwa wa maji wa Bukanga, vikiwemo vijiji 21 vilivyoko katika halmashauri ya Musoma vijijini na wilaya ya Butiama.
Wataangalia kiasi cha fedha tunachokiomba na namna ya urejeshaji wa ile mkopo, kuangalia kama je, tukizikopa tukatekeleza miradi tukaanza kukusanya mapato kutoka kwa wananchi ya bili za maji, tunakuwa na uwezo wa kuzirejesha.
Katika kupambana na wananchi wanaohujumu miundombinu ya maji, kaimu mkurugenzi huyo amesema MUWASA imekuwa ikifanya operesheni ya mara kwa mara na mwanzoni mwa mwaka ujao operesheni kubwa itafanyika kuwabaini wale wote wanaotumia maji kinyume na utaratibu. Augustine Mgendi, AzamNews.
Kabla hujafikia tamati ya taarifa yetu ya habari, basi tukujuze tu muktasari wake.
Tunasema tuondoe TIC ishughulikie kila uwekezaji.
Kituo cha uwekezaji nchini TIC kubadili sheria ili kuongeza ufanisi.
I am proudly Ugandan. I hold a Ugandan passport. So what is it?
Wabunge Uganda wapinga matumizi ya hati za kusafiria za Afrika Mashariki.
Hii jeraha ni kama la mwezi mmoja ukijaribu kuangalia, kwa sababu linaanza kutoa usaha.
Juhudi za kuokoa uhai wa tembo aliyojeruhiwa Arusha za gonga mwamba. Namna kwa nukta hiyo ndo nafikia tamati ya AzamNews usiku huu wa leo. Umekuwa nami Nurdin Selemani, lakini nilikuwa na Ivona kwa siku hii ya leo. Kwema.
Kwema kabisa.
Una shughuli ambayo inaendelea pale Washington.
Kwenye kanisa kuu.
Ni shughuli ambayo inakaa imepangiliwa sana.
Vibaya. Maana ukiangalia itifaki hasa inavyoenda kikanisa imepangwa.
Na hata ile production yenyewe. Naam, hatuna la ziada, ndio tunafikia tamati ya AzamNews usiku wa leo. Tukutakia utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea, lakini mfuatiliaji wa Sultan usiache kufuatilia Sultan, lakini kumbuka kwamba matangazo yetu yote unaweza kuyapata kupitia katika Azam TV app, ambayo hata matangazo ya Sultan hali kadhalika pia utayapata hapo. Kama huna, hakikisha kwamba unakuwa na Google Play, nenda pale ukaweze kudownload, lakini pia kama unatumia App Store nayo pia unaweza ukapata. Lakini fuatilia kupitia kurasa zetu zile rasmi Instagram, Facebook, YouTube na Twitter. Unaweza ukatupata kupitia jina la Azam TV TZ. Usikubali kupitwa na hayo. Kwa heri kwa sasa.